Miaka 5 tangu kufurushwa kwa Miguna Miguna kutoka nchi hii ya Kenya na kuweza kuhamia katika nchi jirani ya Canada. Hii leo imekuwa ni matarajio mengi kwa Wakenya, familia, ndugu na taifa mzima kwa jumla kumkaribisha na kumlaki Miguna Miguna tena kurudi nyumbani baada ya miaka 5 kuwa nchi ambayo ni ya Canada. Hii leo katika uwanja huu wa Jomo Kenyatta kumeweza kujawa na watu wengi wa Kenya ambao wamemsubiri Miguna Miguna, na ningependa kuchukua maoni yao kabla ya kuweza kumkaribisha Miguna Miguna katika uwanja huu na katika nchi hii ya Kenya tena. Naomba kwanza kidogo uweze kujitambulisha majina yako kamili na utuambie matarajio yako ni yapi, kwani Miguna Miguna anafika siku hii ya leo.
Mimi kwa majina natambulika kama Peter Dongo Ng'ang'a na nimekuja hapa kumkaribisha Miguna Miguna jamani. Miguna Miguna ni kijana wa nchi hii ya Kenya na alifukuzwa vibaya sana akapelekwa kule nchini Canada. Lakini hatujui makosa ilitokea wapi kwa sababu ilikuwa ni mambo na serikali. Nasikia aliapisha. Lakini hata kama tunataka arudi nyumbani, hiyo ujinga ya kuapisha watu si ataacha. Ujinga ya kuapisha aachie Canada, akuje tukae wapi?
Ashe, ashe kabisa. Eh.
Akae kwa na hakuna tabia mzuri.
Hakuna.
Nakuwa tabia mzuri.
Hayo ndio baadhi ya maoni katika Wakenya hawa, na ningependa ndugu uweze kujieleza na uweze kusema unajumuisha na biashara gani na maoni yako ni yapi.
Naitwa Liruta Wadhiongo, mimi nakaa hapa Kibera. Na nashukuru sana kwanza Miguna Miguna kurudi kutoka Canada. Canada si kwao, kwa Miguna Miguna ni huku. So tunamkaribisha sana. Kwanza sisi tumefurahi sana watu wa Central.
Na matarajio yako ni yapi ambapo anapo Miguna Miguna anapotua katika nchi hii leo?
Asifanye makosa akamwapishe Raila akiwa amesahau.
Naam, hayo ndio baadhi ya matarajio na maoni ya Wakenya kwa jumla, ambapo katika uwanja huu tumekita kambi kutoka saa 12 asubuhi kuweza kumsubiri Miguna Miguna kufika ili kuweza kujua ni yapi aliyotuandalia na ni mambo gani ambayo ataweza kutimiza endapo anaporudi katika nchi hii ya Kenya hii yetu ya leo. Karibu Bwana Miguna Miguna, imekuwa ni siku refu na safari imekuwa ndefu kwa jumla.
How are you, young man?
Niko salama sana, karibu kiongozi.
Wow, I can see Kenya has been waiting for me very, very much.
Naam, Wakenya kwa jumla wamekuwa wakingoja kama unavyoona uwanja huu wa ndege umefurika furifuri, kwani wengi wamekuwa hapa toka asubuhi.
Wow.
Majogoo wameweza kungoja safari yako iweze kufika hapa mwisho wake.
Can you just try and frame your question in English? You know, these days journalists don't know languages. That is the problem of journalists. But I'm going to teach them. I know the president himself, William Samoei Ruto, who is going to give me a docket in his government. And you know what? And I'm praying that I get the docket Matiang'i had. And I know I'll work effectively and improve the government.